Muda wetu ukiwa umeenda sana hivi, basi tuchukue maandiko moja kwa moja, kitabu cha Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Bwana Yesu na wabariki. Mathayo 13, samani, Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na muda huu, kwa ajili ya neno lako lililo mbele yetu. Tunafungua maandiko yako matakatifu, tutayanukuu kama yalivyo. Mwenye kulifanya neno liwe hai ni wewe. Njoo ulihuishe mioyoni mwetu, tupate kuelewa na haya maandiko, nini ulimaanisha ulipoliweka hivi. Tusaidie Bwana, tunakualika jioni ya leo katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, tubariki. Amen. Amen. Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko yanasema, nasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wakamjia Mafarisayo na Masadukayo, wakamjaribu, wakamwomba awaonyeshe ishara itokayo mbinguni. Akajibu akawaambia, kukiwa jioni mwasema kutakuwa na kianga, kwa maana mbingu ni nyekundu. Na asubuhi mwasema leo kutakuwa na dhoruba, kwa maana mbingu ni nyekundu, tena kumetanda. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa mbingu, lakini je, ishara za zamani hizi hamwezi kuzitambua? Mungu aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Ketini wapendwa, na Mungu awabariki sana. Kichwa cha somo jioni ya leo kitakuwa kuzitambua ishara za wakati tunaoishi. Amina. Kuzitambua ishara za wakati tunaoishi, ishara za Mungu, ishara ambazo Mungu ameziweka zinaweza kututambulisha tunaishi wakati gani. Mazingira ya kawaida, majira kwa mwaka tunaweza kuyatambua kwa sababu tunaona ishara mbalimbali. Unajua huu wakati kitu fulani kitatokea kwa sababu ya mazingira 1, 2, 3. Na lazima utambue mazingira au majira ya wakati. Amina. Kwa mwaka majira ya wakati huwa tunayatambua. Wakati mwingine tunaona aina ya wadudu wanapotokea, tunajua huu ni wakati gani. Amina. Aina ya wadudu fulani au aina ya ndege fulani wanapotokea, unajua nini kitatokea. Kama ni wavuvi wanafahamu upepo wa kaskazini, upepo wa kusini, ishara za hali ya hewa, wanaweza kukwambia hapa dhoruba zitatokea sio muda mrefu. Wanaweza kukwambia leo ni shwari, hakutakuwa na shida, kwa sababu wanaangalia uso wa nchi, wanaweza wakatambua ishara. Sasa na kwa mambo ya kiroho ni namna hiyo hiyo, lazima tuwe na ufahamu wa kutambua ishara za wakati tunaoishi. Mungu natujalie sana. Amina, amina. Nabii wetu anatuambia sote twajua kwamba tunaishi katika wakati mzuri mno kwa kanisa, lakini wakati wa kutisha mno kwa asiamini. Kwenye ujumbe wa hii ndio ishara ya mwisho Bwana anasema nasi twaishi katika mmoja wa nyakati za hatari zaidi ya zote zote ambazo ziliwahi kuwako tangu ulimwengu uanze. Hakuna nabii, hakuna mtume kamwe katika wakati wowote aliyewahi kuishi katika wakati kama huu tunaoishi sasa. Huu ndio wa mwisho. Amen. Mwanadamu yeyote mwenye akili timamu anafahamu huu wakati ni wa hatari sana. Huu ndio wakati wa maovu kuliko nyakati zote zilizopata kuwepo juu ya uso wa nchi. Huu ndio wakati mbaya kuliko nyakati zote, na Biblia itabiri hivyo kwamba kutakuja na nyakati za hatari. Amina. Watu watakuwa ni wenye kujipenda, watu watakuwa ni wenye kusaliti, watu watakuwa wasiotaka suluhu, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu, wasiopenda wakwao, Biblia itabiri mambo haya yangetokea, nasi tunayaona yanaendelea leo katika ulimwengu wa sasa. Mungu atujalie sana. Ilitabiri mambo mengi Biblia, vile ambavyo dini ingekuwa baridi, madhehebu yangefika kiwango yamefikia leo, watu wakiendelea tu kujiunga, kikubwa aimbiwe siku atakapokufa, basi aonekane tu sio mtu baki, lakini aishi maisha ya ulimwengu awezavyo kuishi, kikubwa tu ana jina kwenye kitabu cha kanisa, na siku na anatimiza na siku atakapopata matatizo au shida aweze kuhudumiwa kihuduma. Hiyo haiwezi kukusaidia. Kinachoweza kukusaidia ni kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu Kristo, ayatakase na ayafanye kuwa sawa mbele zake. Huu ni wakati wa kujisalimisha, kwa sababu muda umekwisha. Mtu yeyote mwenye akili timamu anafahamu dunia haiwezi kudumu sana sana katika hali hii ilivyo. Leo shetani amevamia maisha ya wanadamu kwa nguvu kabisa na kwa ukatili. Leo wenye ndoa wanaishi kama hawajaoana. Mwanaume ameoa lakini bado anaweza kaishi na wengine wote. Mwanamke ameolewa bado anaweza kaishi na wengine wote, lakini nyuma yao wana dini tu iliyowashikilia. Kikubwa tu wana dini, wanasapoti dini kwa fedha zao. Kwa nini? Wanajulikana kwa sababu wanaweza kumwezesha mchungaji wao kwa fungu la 10 na kadhalika, na hiyo tu wameshikiliwa kwa namna hiyo, ili hata wakifa wawaimbie waonekane ni Wakristo. Haikusaidii. Tambua ishara tulizonazo sahihi. Huu ni wakati wa kujisalimisha mtu binafsi. Mimi sizungumzi na kanisa, kundi la watu, nazungumza na mtu binafsi peke yako. Ulikuja peke yako, utaondoka peke yako. Hata usijipumbaze kwamba ninayo dini, haitakusaidia. Kulikuwa na kijana mmoja mtawala mwenye mali, alikuwa na dini yake tangu utotoni, lakini alijua hana uzima wa milele. Pamoja na dini ulionayo, unajua moyoni kama leo ukifa humuoni Mungu. Unafahamu vile unavyoishi, unafahamu yale unayoyatenda yanakuthibitishia wewe mwenyewe binafsi kwamba wewe hujawa sawa. Kwa hiyo huhitaji mtu fulani akwambie, inatosha nafsi yako kukwambia wewe ni mwamini au sio mwamini. Wakati mwingine mwanadamu hujipumbaza hivi, anaweza kuwa anatenda mambo fulani, kikubwa tu washirika wengine asimuone, au mchungaji asimuone, au mashemasi wasimuone, na anadhani yuko salama. Hatuamini ili fulani akuone, tunaamini mbele za Mungu aonaye mambo yetu yote ya siri na ya wazi, yeye kwake ni sawasawa. Hata ukisema hakuna mshirika anayeniona, nitakwambia yupo mshirika anayekuona, na huyo mshirika ni wewe mwenyewe. Bwana tujalie sana. Kwa hiyo yupo mshirika anayekuona, anayejua wewe sio mwamini, huyo ni nani? Wewe mwenyewe. Amina. Kwa hiyo huna njia ya kujidanganya. Nafsi yako iliumbwa isitende dhambi. Chochote ukitenda sio sawa, inakwambia sio sawa. Sigara ya kwanza uliyovuta, kuna kitu kikwambia sio sawa. Pombe ya kwanza kideko ilichokunywa ilikwambia hii si sawa. Uzinzi wa kwanza uliofanya ilikwambia sio sawa. Lakini kwa kuwa wewe ni shujaa wa dhambi, ulipuuza hizo ishara, hizo ilani za tahadhari ukazivunga, ukavunja, ukawa huzijali. Hivyo vimulimuli vilivyokuambia hatari hatari, ulionyesha wewe ni shujaa wa dhambi, ukazivunja sheria hizo mpaka ukapata ajali mbele. Ni vizuri uwe na akili timamu. Na akili timamu, mtu mwenye busara huliamini neno la Mungu kwa moyo wake wote na kuishi maisha ya hofu ya Mungu, kwa sababu ana busara. Lakini waweza kujipumbaza na ukawa mpumbavu mwenyewe kwa kufanya asiyofaa, ukisema mchungaji hanioni, haikusaidii. Hatuamini kwa ajili ya mchungaji, unaamini kwa sababu unampenda Mungu na umetambua ya kwamba wewe ni mwanadamu, kiumbe chenye utashi zaidi kuliko wanyama, una ufahamu wa kuelewa kumtumikia yeye aliyekuleta duniani. Mungu atujalie sana, na ukumbuke utatoa hesabu juu ya maisha yako uliyoishi hapa duniani. Wewe unataka, wewe hutaki, siku moja utatoa hesabu. Mungu natusaidie sana. Kwa hiyo jioni leo nakusihi dada, ndugu yeyote yule, mama, baba, kaka, dada, mdogo, mkubwa, wote wanamsia Mnaonisikia popote sauti inapokufikia, tafakari maisha yako. Je, yako sawa mbele za Mungu pamoja na dini yako? Zitambue ishara za wakati tunaoishi. Huu ni wakati wa hatari sana. Ni wakati ambapo shetani ameingia kwa jina la kanisa. Anaweza kukupumbaza tu wewe mwanadini, huku anajua huko sawa. Leo shetani amefungulia, kwa lugha nyingine ameangua mayai yake yote ya uovu. Leo huyapati wala huko mbele wala wapi wala kwenye uchochoro, unayapata kwenye simu yako. Maovu yote yako hapo na mazuri yote yako hapo. Inategemea wewe unakula nini kwenye hiyo simu yako. Hizi simu zinazoitwa smartphone, kompyuta hizo TV, inategemea unachofungulia. Zamani ilikuwa kwenda kwenye virabu au kwenda mahali fulani unaonyesha sinema za picha mbaya. Kama Mkristo mlokole ungejionyesha wewe hushiriki, lakini leo hii iko kwenye kiganja chako. Unaweza kuwa peke yako tu ukaingia ulimwengu wa kuzimu na ukajiunga na ibada ya kuzimu huku ukijiita Mkristo. Yabidi ujikague wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio ujue kile unachokula kwenye hiyo simu yako, unakula aina gani ya chakula. Maana nafsi yako iliumbwa kula chakula cha kimbinguni, lakini shetani amekuletea vingine vinavyovutia. Na kwa kawaida dhambi huwa inavutia. Dhambi inavutia. Dhambi ina mvuto wa ajabu. Dhambi ni nzuri kwa muonekano, lakini na sumu ndani yake. Ukitaka kumuue panya humpi kitu kibaya, unatafuta kitu kizuri, lakini umeweka sumu ndani. Ndivyo shetani anavyomchezea mwanadamu. Shetani amempumbaza mwanadamu mpaka mwanadamu kuwa kama panya, anawekewa kitu kizuri kwa nje, lakini ndani ni sumu. Shetani anakuambia kunywa pombe ni kula maisha na ni maisha hayo ni mauti. Kunywa pombe ni mauti. Kufanya uzinzi sio ujanja, ni ujinga na ni mauti. Leo kama utaishi ukiwa mwaminifu, mwanaume mwaminifu, watakuita wewe sio mwanaume. Ukawa ni kijana uliyekuwa vizuri, unataka uwe vizuri Kikristo, hutaki kuchezea watoto wa watu, wataanza kukushakia shakia, ila wanataka unaharibu watoto wa watu ndio wakupime kama uko sawa. Dunia imechanganyikiwa, dunia imechanganyikiwa. Kama binti atakuwa hajamjua mume yeyote, hajaolewa na yule atakayemuoa ndio hajamjue, leo watamwita mtoto wa binti huyo hayuko sawa. Huko ni kuchanganyikiwa kwa dunia. Unapaswa uwe sawa mbele za Mungu. Na cha ajabu iko hivi, ukiwa sawa mbele za Mungu vizuri kabisa, wanadamu watakushuhudia wewe ni mtu wa Mungu. Watakucheka kwa midomo, lakini mioyo yao itashuhudia huyu ni mtu wa Mungu. Kama injili yetu imestirika, imestirika kwa wanaopotea. Lakini sisi hatuchanganyi neno la Mungu na uongo. Kama ni kweli tunaisema kweli. Kweli ni kweli na uongo ni uongo. Hatuwezi kuchanganya vitu viwili. Tulishaamua kuwa Wakristo ni Wakristo kweli kweli. Hatutaki kuchanganya. Usijichanganye. Na kama utajichanganya utasikia ulimwengu anasema, na wewe. Wanajua wewe uko tofauti. Kwa tabako na kushangaa na wewe. Mpaka wewe mwenyewe unajionea aibu. Mungu natusaidie sana. Huu ni wakati wa kukimbilia mahali pa salama, kwa sababu ishara zinaonyesha hatari inakuja. Mungu hatavumilia uovu huu muda mrefu. Kikomo chake cha uvumilivu kitafika mwisho. Uvumilivu wake utafika mwisho, kwa sababu Mungu anavumilia sana. Hata kiumbe chenyewe kinachotenda dhambi kikihukumiwa kipate hukumu iliyo haki. Mungu hana haraka, na kwa kutokuwa haraka hivyo mwanadamu hujisahau na kwamba kumbe mambo yako shwari. Kumbe ni uvumilivu wa Mungu ili akupe muda wa kutosha utubu, nawe hutaki kutubu. Kuna baadhi ni Wakristo ambao wameshuhudia ni Wakristo, lakini wanatenda vitu kwa siri kwa sababu tu hawajaonekana, na wanaona madhara yoyote hayapo, na anadhani yuko salama. Lakini ujumbe unasema hutaendelea kutomfurahisha Mungu ukitegemea kufanikiwa. Siku moja utaumbuliwa.
Na utaumbuliwa vibaya sana. Ni afadhali uchukue hatua, uwe hapa, uwe ulimwenguni, uwe madhehebuni, na mhubiri kila mwanadamu. Amina. Ukienda kwenye ulimwengu wa madhehebu, wao wakihubiri uinjilisti, wao wanahubiri watu wa nje. Sisi uinjilisti tunahubiri ndani na nje. Kiroho tunasema kata shoka, vipande viangukie kokote. Kwa hiyo na shoka ni neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunakata popote ambapo unaweza kukata, vipande viangukie kokote kule. Unapaswa uwe sawa mbele za Mungu. Hatujaamini ili tupate sifa kwa wanadamu, tumeamini ili tuwe na sifa mbele za Mungu peke yake. Amina na amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Kwenye ujumbe mwingine nabii anatuambia hivi, sorry, ujumbe huo wa samani wa hii ishara ya mwisho Bwana anasema, narudia tena, nasi tunaishi katika mmoja wa nyakati za hatari zaidi ya zote zote ambazo ziliwahi kuweko tangu ulimwengu kuanze. Hakuna nabii, hakuna mtume kamwe katika wakati wote aliyewahi kuishi katika wakati kama huu tunaoishi sasa. Huu ndio wa mwisho. Nakumbuka kwa sababu ni wa mwisho, shetani anakuja kwa nguvu zake zote. Huu ndio wakati ambao kila uovu uliopata kuwapo kwa shetani ameuachilia. Kila nguvu ya ibilisi yote iliyoko duniani na iliyoko kuzimu zote amezifungulia. Hata maisha ya kuzimu ameleta duniani. Unaona watu wanatenda matendo ya kuzimu wako duniani mpaka unashangaa. Unaona mtu amevaa mavazi ambayo asingetembea hata nayo kwenye chumba chake cha kulalia, lakini anatembea nayo barabarani, na hakuna anayesema, hakuna anayekemea. Lakini huu ni wakati wa mwisho. Hata kama hawakemei, iko sauti inayokemea. Ni ujumbe wa Malaki 4 unakemea kila uovu. Huenda usijali ukapuuza hiyo sauti, ukaendelea na kuwa mwovu, haijalishi. Wakati mwingine injili ni kwa ajili ya hukumu. Ukikubali upone, ukikataa hiyo sauti itakuhukumu siku ya mwisho. Kwa hiyo kuendelea humkomeshi Mungu. Kama ukiendelea na uovu humkomeshi Mungu, unajikomesha wewe mwenyewe. Injili ikihubiriwa usipoamini hujamkomesha Mungu wala hujamkomesha mhubiri, umejikomesha mwenyewe. Mungu ni wadumu wa kuaminiwa. Mungu wadumu ni Mungu siku zote wa kuabudiwa. Uwe unataka uwe hutaki, yeye anadumu kuabudiwa. Uamini usiamini, yeye ni wa kuaminiwa. Walikosa kuamini kizazi cha Nuhu, bado ni Mungu mpaka leo. Na aliangamiza wasiomcha Mungu na akaokoa waliokuwa wanamcha. Hajalishi ni mtu mmoja au wawili, kwa Mungu, Mungu hanaga hasara. Kuna mtu mwingine ana wazo tu la kijinga hivi, kwani Mungu ataangamiza watu wote, kwamba wewe tu peke yako ndio uokolewe? Alishawahi kuangamiza wote wakaokolewa, watatu, wanne, wanane. Kizazi cha Nuhu aliokoa watu 8 tu, mjumbe na watu 7 basi. Kwa hiyo Mungu hanaga hasara. Wale waliofanya kiburi waliangamia, na walizoea akasema, huyu jamaa anahubiriaje hivyo hivyo. Hivi tunahubiri hapa ni mfano wa safina inagongwa, inashikilizwa na misumari na kadhalika. Ngoo wakasema mzee huyo tumezaliwa tunasikia anagongaga hivyo hivyo. Hawa wahubiri ndivyo wanahubiragi hivyo hivyo, lakini hatimaye tutahubiri kwa mara ya mwisho, tutaimba tenzi kwa mara ya mwisho, tutafungua Biblia kwa mara ya mwisho, na itakuwa imekwisha. Jina la Bwana barikiwe sana, na hutapata nafasi tena ya kutubu. Nafasi ingalipo sasa hivi, ni afadhali ufanye maamuzi ya busara. Haleluya! Ufike mahali uhakikishe umetengeneza usalama wako wa milele. Unashangaa watu wanakuwa wanajali mambo yasiyo na maana kwa kuweka bima ya maisha, kwa maana bima ya gari, bima ya nyumba, bima ya maisha ya kawaida haya, kuwekea watoto bima ya elimu na kadhalika. Huwa wanasahau kitu muhimu sana, bima ya nafsi yao. Nilimuuliza mtu mmoja kwamba kwa nini shirika la bima Na bima inasaidia nini? Akasema walitafiti miaka ya nyuma huko Marekani, wakakuta maisha ya mwanadamu yana vitu vya kuharibika. Ukiwa na gari unaweza kupata hasara, kupata ajali na kadhalika, ikaibwa. Kwa hiyo shirika likaanzishwa ili liwe linalipa fidia ya vile vitu ulivyowekea bima. Nyumba inaweza kupata ajali, duka laweza kuibwa au likaungua moto. Amina. Mali zako zaweza kupata shida yoyote ile, zikaingia hasara na ulikuwa tajiri kwa maskini ghafla. Kwa hiyo ndio akasema ili udumishe utajiri au na mali ulizonazo, wakaanzisha shirika la bima, unawekeza wekeza. Haleluya. Unakata bima ya kile kitu unachotaka kulipia, unakuwa unalipia kidogo kidogo, hiyo unawekeza. Alafu hata kama haijatosha kiwango kile ambacho ni thamani ya hicho kitu, haijalishi, maadamu umejiunga na hiyo shirika, hata kama umeweka jana tu na leo kapata ajali, watakulipa. Sio lazima ufikishe kile kiwango cha nani, hata ungepitiliza watakulipa sawasawa tu na kile kitu umepoteza. Kama ni kikukuu cha zamani watakupa kipya. Ala. Kwa hiyo mimi nikatafakari kwamba ala, kumbe hii kitu ni waliwaza vizuri, lakini wakasahau kwamba maisha ya mwanadamu dunia hii huwa yanaharibika, nayo huwa yanaisha. Watu wanasahau kwamba tulikuwa na mtu anatembea, kesho tunamweka kwenye jeneza kwenda kumfukia kwenye udongo. Lile jambo lilipaswa litushtue kama tuna akili timamu kwamba hii kitu ni nini hii? Mbona haya maisha yanaisha hapa? Kama yanaisha, manake napo kuna bima ambayo ilipaswa uikatie nafsi yako. Haleluya! Hiyo bima haipatikani dunia hii, hiyo bima inapatikana mbinguni. Na mtu mwenye bima wa mbinguni alishuka hapa duniani akatangaza yeye ni uzima na ufufuo. Asa kila aniaminie hata kufa kabisa, ajapokufa atakuwa anaishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na mimi ni wakala mdogo wake. Unajua kukiwa na shirika huwa kuna mawakala. Mawakala ambao wanaweza kaja wakakukatia bima kwamba sisi tunatoka kampuni ambayo inalipa maisha, uzima wa milele. Sasa nawatangazia jioni ya leo, mimi ni mtumishi wakala mdogo kwenye hiyo shirika la bima, na mkurugenzi wetu ni Yesu Kristo. Haleluya. Na meneja wake ni William Marrion Branham, na sisi ni watumishi wadogo kwenye hiyo shirika la mbinguni linalokata bima ya maisha. Maisha haya kisha, kuna mahali utalipwa, utapewa maisha ya milele. Haya tulionayo yanaharibika, haya tulionayo yamejaa magonjwa, yamejaa shida, yamejaa majaribu, yamejaa mateso, lakini baada ya haya maisha kuisha, yapo maisha mengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuthibitisha hapo maisha mengine, kuna watu waliokata bima tukaona matokeo. Mmoja wapo aliyekata bima ni Musa. Musa alikata bima ya maisha milele. Akaona heri kuchukua shutuma la Yesu Kristo kuliko kujifurahisha na anasa za Misri. Akaamua kujitenga na vitu vya Misri, akaungana na wana wa ahadi, akamtumikia Kristo kwa moyo. Na hata maisha yake yalipoisha hapa duniani, kwa kuwa amekata bima, alipewa maisha mengine. Baada ya miaka kadhaa tunamwona Musa akitokea kwenye mlima wa kugeuzwa akiwa pamoja na Yesu, kuonyesha shirika hili linalipa maisha. Haleluya! Mtu mwingine aliyekata bima ni Henoko. Alikata bima ya maisha, na dunia ilipokuwa inaenda kuangamizwa kwa kuharikishwa kwa maji, kwa kuwa amekata bima, Mungu akaona hata haifai yeye afe, alinyakuliwa mzima mzima, kuonyesha hii bima inalipa maisha. Mwingine ni Eliya, naye alinyakuliwa mzima mzima, kuonyesha kuna bima ya maisha. Na Yesu alipotokea pale mlimani, Eliya na Musa wakatokea. Aliyekufa alitokea na aliyenyakuliwa kwa mzima mzima akatokea, kuonyesha hii bima inalipa. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ni vizuri ukate bima ya maisha jioni ya leo, lakini mimi nahubiri ishara za wakati. Nahubiri ishara za wakati, ugundue tuko wakati wa mwisho. Ni lini na kizazi gani kisha kuwa na watu kama tulionao leo, watu waliojikinai, ambao hawajali mambo ya Mungu, hawajali utu.
Hawajali dhambi, wanafanya wanavyotaka na hakuna mtu wa kuwasemesha, na ukiwagusa wameokoka. Wana dini zao, ukiwagusa wana dhehebu lao, lakini maisha wanaoishi hayana ushuhuda mzuri. Ni lini kizazi umekiona kama kilivyo leo, wanawake wakiwa ni warembo kuliko nyakati zote? Hiki ndicho kizazi cha wanawake warembo. Hata wa kawaida anakuwa mrembo. Vimeanzishwa viduka fulani au viwanda fulani vidogo vidogo vinaitwa saluni. Hata wa kawaida akiingia humo akitoka unamsahau alikuwaje. Ameshajipodoa, ameshaweka nyusi zingine, ameweka kila kitu kingine, uso mwingine, kucha zingine za kwake hizi anaona hazifai, anaweka za kuweka, kope zingine, saizi wanaweka na macho mengine, wanaweka na maumbile mengine. Zimeanzishwa na hospitali za kubadilisha maumbo, unachagua umbo unalotaka. Madaktari wametokea wanao wenye kuanzisha hivyo hospitali kubadilisha maumbo ya wanawake. Na walioathirika sana kwa kizazi hiki kuharibika ni wanawake, idadi kubwa. Na kwa nini wanawake? Dhambi huanza kwa mwanamke. Hata Edeni dhambi ilianza kwa mwanamke. Tunaishi kizazi cha mwanamke. Laodikia ni kizazi cha mwanamke. Mwanamke ndiye aliyeleta shida Edeni. Mwanamke ndiye aliyeleta shida siku zote na miaka yote. Mwanamke ndiye aliyemshawishi Ibrahim amtafute Hajiri. Mnafahamu hivyo? Mwanamke ndiye aliyemwangusha Samsoni. Na hata leo wakitaka kukamata jambazi au mtu aliyeshindikana, dume aliyeshindikana, wanatumia mwanamke. Kwa sababu anajua mwanaume udhaifu wake uko kwa mwanamke. Hata shetani alipotaka mpate Adamu amnyang'anye mali, atumia nani? Mwanamke. Akajua nikimvamia Adamu simwezi, lakini kuna mahali pa udhaifu pa Adamu ni mwanamke, na nikishatumia tu mwanamke nimemweza. Na leo ili shetani aweze dunia anatumia mwanamke. Na mwanamke akiharibika hivyo hakuna anayekemea, kwa sababu wote walio wengi tu dhaifu kwa wanawake. Ukikemea mwanamke ni kama unaharibu. Leo kama ningevaa sketi watu watajua mimi ni kichaa. Kabla sijatoka barabarani watu watapiga mayowe, wataita polisi wanipige pingu. Watasema huyu baba amechanganyikiwa. Lakini leo wanawake wamevaa suruali, hakuna anayesema. Tukisema leo watu wanasujudu kwenye madhabahu ya wanawake, watu wanashindwa kuelewa. Ni pale ambapo mwanadamu wa kiume anakuwa dhaifu kwa wanawake. Hiki ndio kizazi cha wanaume wadhaifu kwa wanawake. Mwanamke atafanya nini? Hakemewi. Huo ndio udhaifu. Lakini tunapaswa tujue yupo mwanaume mmoja huwa haogopi, ni roho ya Eliya Mtishbi. Na leo roho ya Eliya Mtishbi iliyomkemea Yezebeli, roho ya Eliya Mtishbi iliyokemea vipodozi, roho ya Mtishbi iliyokemea uovu, ikakemea dini baridi na wahubiri wa uongo. Hiyo roho imekuja kupitia Malaki 4. Jina la Bwana barikiwe sana. Na unabii wa Malaki 4 anasema, angalieni nitapelekea Eliya nabii kabla siku ya Bwana haijaja iliyokuna kuogofya, na atageuza mioyo ya baba elekee watoto wao na mioyo ya watoto elekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Kabla Mungu hajaipiga dunia kwa laana, aliahidi atatutumia roho ya Eliya, na roho ya Eliya imekwisha kuja wapendwa. Inakemea kila dhehebu, inakemea kila mwanadamu, inakemea kila uovu, inawaita watoto wa Mungu warudie ile kweli ya zamani. Nasi sisi ni mawakala wa ujumbe huo, tunaendeleza huo ujumbe wa Eliya. Nasema tokeni, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi za dunia hii wala dhambi za madhehebu, rudini kwa Mungu. Rudieni ile kanisa la kwanza, rudieni yule Mungu wa kale, ile dini ya zamani. Tunahitaji dini ya mtindo wa kale, tunahitaji kuabudu kwa mtindo wa kale. Tuwe Wakristo kweli kweli kama watu wa kale watakatifu walivyokuwa. Haijalishi dunia inasema nini, haijalishi dunia itatupinga, lakini tunampenda Bwana. Na maadamu tunampenda Bwana, Hakuna kitu kitatudhuru. Maadamu mko sawa, maadamu moyo wenu unajisikia sawa, hakuna kitu kitakudhuru. Jina la Bwana barikiwe sana. Kuwa sawa mbele za Mungu, ili hata hatari ikitokea una haki ya kumwambia Mungu, waujua moyo wangu. Yupo mtu mmoja kwa Biblia aliishi maisha mazuri mbele za Mungu, anaitwa Mfalme Hezekia. Hata alipotangaziwa na Mungu kwamba umepata ugonjwa wa kansa, hivi tengeneza mambo ya nyumba yako na kufa, yeye hakuogopa. Alinamisha kichwa chake tu ukutani, akamwambia Bwana, waujua unyofu wa moyo wangu. Jina la Bwana barikiwe sana. Tuwapate wapi leo Wakristo waweza kumwambia Mungu usoni moja kwa moja, waujua unyofu wa moyo wangu, wajua vile na kuamini, wajua vile naishi maisha mazuri, wajua vile sijasaliti ndoa, wajua vile nilikuwa binti sijawahi kuvunja usichana wangu, wajua vile nilivyo kijana sijawahi kujua hata ziwa la mwanamke. Tuwapate wapi wakina Yusufu? Haleluya! Yusufu yule aliyesimama mbele za mwanamke aliyemshawishi kwa mambo ya uzinzi, lakini Yusufu akayashinda. Akamwambia, wewe mama, sikiliza, mume wako amenikabidhi kila kitu, vyote viko chini yangu, kasoro wewe, kwa sababu wewe ni mke wake. Nifanyeje huu ubaya nikamkose Mungu? Wapate vijana wa hivyo wapi? Leo kijana yuko anafanya kazi kwa bosi fulani wa kike, anamfanyia tu mambo ya kijinga. Kijana anadai ni Mkristo, anaanguka kama andazi kuangusha ti chini kirahisi namna hiyo. Hiyo inaonyesha hata uti wa mgongo umevunjika. Tunapaswa tu Wakristo wenye uti wa mgongo, Wakristo wakomavu. Hata tukiitwa washupavu wa dini ni sawa, lakini tuwe sawa mbele za Mungu. Tunahitaji watu ambao ni ngangari kwa Ukristo, ni wagumu, hawaanguki kirahisi. Ulishaona nyanya za kisasa zilivyo? Nyanya za kisasa zinahitaji spray kila mara, dawa mara kwa mara, bila hivyo wadudu watamaliza. Chinese inahitaji wadudu, inamaanisha inahitaji dawa mara kwa mara ili uwe wadudu. Usipofanya hivyo inaisha pale kitaluni, inaisha. Ndio Ukristo tulionao leo. Ni dhaifu sana, goigoi sana, mpaka abidi wabembelezwe na kwaya, wabembelezwe na kitu fulani cha kidini, la sivyo hawezi kusimama. Lakini pata nyanya ya zamani iliyoota huku Rukwa, huko maporini, ni nyanya ndogo ndogo hivi, hata wadudu waweje, hailiki na wadudu, haihitaji kupigwa dawa, yenyewe ina nguvu ya kustahimili magonjwa. Haleluya! Haijali hali ya hewa, kuwe mvua kusiwe mvua, inaendelea. Huo ndio Ukristo unahitajika. Tunataka Ukristo uliosimama imara. Jina la Bwana barikiwe sana. Mzitambue ishara za wakati, kuonyesha kwamba leo tuko wakati ambapo jambo lolote laweza kutendeka. Ni hatari sana. Baba yeyote mtu mzima na mama yeyote mtu mzima aliyeko hapa anafahamu vile alianza akiwa msichana mdogo mpaka leo, akili inamwambia dunia inaisha, kwa sababu maadili ya sasa hivi ni ya ovyo kabisa kuliko yale maadili tulikulia hapo nyuma. Kama wewe ni mtu mzima kuanzia miaka 60 na kuendelea, unafahamu kwamba hapo nyuma, hata miaka 50 kurudi nyuma, unafahamu hapo nyuma jinsi ambavyo maadili yalikuwa mazuri, na leo jinsi maadili yamemomonyoka, mpaka unasema kizazi gani hiki? Tunakoelekea sio salama. Tuko na watu goigoi na yavuyavu, watu ambao hata si wagumu. Zamani walikuwa wanaweza kapigana ndondi raundi 12 wanapigana kwa ngumi kavu. Leo wakifanya hivyo wanakufa. Leo kama ni ndondi za mashindano zile inabidi wavae glove, pamoja na glove lakini wanakufa. Watu sio wagumu tena. Hapo nyuma watu walibeba magunia wakiwa na mili mizito, mili imara. Leo kizazi kikiendelea hatutapata hata kubeba magunia kilo 100. Wameisha.
Kwa nini? Ni vyakula vya kisasa, mayai ya kisasa, mboga za kisasa, kila kitu cha kisasa kinamaliza nguvu mwilini na akili pia, na nguvu na akili vikisha, imani inaathirika. Ndio maana tuna kizazi kisichojali dhambi, kwa sababu ni kizazi teketeke, hakiogopi wa uzazi. Chaweza hichi kizazi tulichonacho chaweza kumjibu baba kinavyotaka, mama kinavyo, hakuna hata hofu ya Mungu. Ni kizazi hayawani ambacho ukiangalia mpaka unaogopa. Mungu natusaidie sana. Wakati ambapo tuna wahubiri wengi kuliko wakati wote ule, tuna kwaya nyingi kuliko wakati wote ule, ndipo ambapo kuna maovu mengi kuliko wakati wote ule. Wakati tuna madaktari wengi na mahospitali mengi, ndio tuna magonjwa mengi kuliko wakati wote ule. Hiyo inakuonyesha tuko mwishoni, kwamba dunia yote ni donda tupu na haliponeki, ni donda ndugu. Ni ujumbe wa saa umekuja kuwaopoa watoto wa Mungu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na moyoni kuna kitu unasikia kinataka kumtumikia Mungu, ni afadhali usikie hii sauti kwa mara ya mwisho na ufanye maamuzi siku ya leo kwamba nakawilia nini? Kwa nini nisiwe Mkristo wa kweli? Nafasi ipo, muda ungalipo sasa hivi, sio muda mrefu, huu muda hamtauona tena. Hivi mwaka jana wote mnafahamu Los Angeles, mji wa kwenye miji ya California huko Marekani, mji wa Los Angeles umeteketea kwa moto kama Sodoma. Majengo yalikuwa yanaungua, hawajui moto unatoka wapi. Wazungu na ujanja wao wote na vifaa vyao vya kisayansi vya hali ya juu na mandege wao hao wanaopakia maji tani kadhaa, wajaribu kuzima moto huo, wameshindwa. Huwezi kupingana na mkono wa Mungu. Huo mji ndio chanzo cha maovu yote unayoona duniani. Hollywood, unakosikia Hollywood, ndio mji ambao umeanzisha, ndio chanzo cha maovu yote unayoona duniani. Wa vijana wanashusha suruali, imetokea wapi? Hollywood. Wanawake wanajipodoa na kujipaka humu kwenye macho ndio marangi, yametoka wapi? Wanawake wanatembea uchi, imetokea wapi? Na Hollywood huko Marekani waliigiza Paris, Ufaransa. Na Ufaransa miaka ya nyuma kidogo, Mungu ameipiga kwa mafuriko ya tsunami, wote mnafahamu. Maji yalifurumia kutoka baharini kama soda inavyofurumia. Hawajui hiyo nguvu imetokea wapi, ikawa watu 300,000. Leo Mungu ameichoma Los Angeles kwa moto. Haijatosha tu kuididimiza chini, ilikuwa inadidimia kila wakati, kila wakati inadidimia kama nabii alivyosema, lakini akaona hii inachelewa, akaupiga moto. Hiyo zote ni dalili za kuonyesha tuko mwishoni. Israeli wamejiandaa, muda wote watajenga ile hekalu. Huo wote ni unabii kuonyesha tuko mwishoni. Ninao hapa hata kwenye simu yangu wameshatangaza kwa YouTube, wametangaza wale marabi kwamba vifaa vyote tumeshaviandaa vya kujenga hekalu. Na mwaka 2018 ng'ombe mwekundu aliyekuwa ndio ng'ombe wa maji ya farakano amezaliwa. Katika historia tangu amkane Bwana Yesu, huyo ng'ombe aliacha kuzaliwa. Na leo wanarudi waweze kuwa taifa la Mungu tena, warudie Mungu wao na torati yao, waje kumpokea Masihi. Yesu atawakuta wakiwa na ibada zile zile walizokuwa nazo, na hekalu lile lile, na ibada zile zile na torati ile ile, ili aje afumbue macho wamtambue. Maana aliwaficha akakinga macho asimtambue, ili atugeukie sisi watu wa mataifa. Wayahudi siku zote wamefundishwa kuwajua manabii wao, na wanamjua Mungu kupitia manabii. Na ilikuwa mfahamu Yesu kwa kuwa alitimiza mambo yote ya unabii na alikuwa nabii kamili. Lakini ili atuokoe Bwana Yesu, ilibidi wainamishe mgongo, wafiche, wasimtambue, wamkatae, ili ageukie mataifa. Maana wangemkubali sisi tusingepata wokovu. Jina la Bwana barikiwe sana. Sisi kwa asili tuliitwa mzabibu mwitu, wao waliitwa mzabibu wa asili. Kwa mzabibu mwitu wa asili ulikatwa, alafu mzabibu mwitu ikaenda kukatwa porini.
Ukaja ukapandikizwa kinyume cha asili na Mungu akaukubali. Akasema vipi sasa akichukua mzabibu wenyewe wa asili tawi lake akirudisha pale, si zaidi? Kwa hiyo neema hii tusiichezee. Kama Mungu ametupa neema hiyo kwamba sisi wote mataifa tuokolewe kupitia kukataa kwa Wayahudi kumkataa Bwana, hii neema tusiichezee, kwa sababu alisema Waisraeli hawatapata wokovu mpaka utimilifu wa mataifa uasiri. Ukisha wasiri utimilifu wa mataifa majao, kisha Yesu anawarudia watu wake, na hivyo wameshajiandaa. Hivi ninavyokuambia, tukifungua popote pale kwenye nini, kwenye mtandao, utakuta Wayahudi wako kwenye ukuta ulio unaitwa ukuta wa maombolezo. Wakati wa ile hekalu kaubaki kaukuta magharibi, ndiko pale wanafanyaga maombi usiku na mchana, hawajawahi kupumzika mpaka leo. Na sasa wameshatangaza. Miaka hivi karibuni Trump akipita kuwa rais, yote hayo ni unabii. Mungu anainua mataifa makubwa kusapoti unabii wa Kiisraeli. Ndivyo amekuwa akifanya tangu enzi na enzi. Wakati anataka ijenge hekalu ambayo Nebukadneza alibomoa, Mungu ainua watu kama mataifa ya Misri wakatoa michango kujenga hekalu. Haleluya! Kama wafalme wa kina sasa walitoa michango wakampa Zerubabeli kwenda kujenga nini? Hekalu. Anainua mataifa watoe michango wafanye kitu fulani. Amina na amina. Leo anainua Marekani itetee Israeli. Anatokea rais wa Marekani yuko Bennett na Waisraeli na anafanya kila anayoweza kusapoti Israeli. Yote hiyo ni kutimiza unabii. Trump alichaguliwa tu kwa kusudi hilo bila yeye kujua. Akasimama tu akasema, kuanzia leo makao makuu ya Israeli sio Tel Aviv, makao makuu ni Jerusalem. Wakampinga mataifa yote na Umoja wa Mataifa ukakataa. Leo makao makuu ni Jerusalem. Nini? Unabii unatimia. Ikapita zamu nyingine ya mtu katikati ya Biden, amekuja tena Trump. Leo ametangaza Gaza ni ya Waisraeli, wanatakiwa wahame wa Palestina wote, Gaza ni ya Waisraeli. Na hayo ni maandiko. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa na leo Maarabu wametangaza muda wote tutajenga hekalu na tunamsubiri Masihi. Hiyo ni kuonyesha tuko mwishoni. Ilikuwa baraza la makanisa lisaini kwa mara ya mwisho mwaka 2019, ilikuwa ndio anaenda kusaini zile miswada yao iwe sasa sheria, baraza la makanisa duniani, zikiwa sheria zitumike dunia nzima. Wakati wanaenda kusaini, Mungu akaruhusu ugonjwa wa nini? Wa korona, ili wasikutanike. Na watu hawajui haya mambo yanaenda yanaendelea, watu hawajui. Hizo zote ni ishara za wakati. Mkristo mwenye macho akiwa anajua ishara za wakati, nini Mungu anafanya? Anaona watoto wake hawajawa tayari, wakisha saini bado mambo hayajakaa vizuri, akaruhusu ugonjwa ambao huwezi kukutana na mwenzako ili wasije wakasaini. Jina la Bwana barikiwe sana. Na hatimaye leo kuna jambo limetendeka watu bila kujua. Amina. Saizi amemchagua papa ambaye ni mtu wa jamaa, na yeye amechagua jina la papa mwenzake ambaye yeye alikuwa ni mtu wa jamaa, kuunganisha mambo. Wote tuwe ndugu, tuwe na umoja kutimiza maombi ya Yesu aliyosema tuwe na umoja kama mimi na Baba tuwe na umoja. Na nabii alitoa unabii huo. Sasa watasoma maandiko haya kama kutimiza umoja, lakini hilo jambo nyinyi msiingie. Ishara za wakati ziko nyingi, ningezitaja, ziko nyingi sana. Nimekutajia maadili mabovu ya wanadamu hasa wa kike, hizo zote ni ishara. Makanisa kuporomoka kimaadili. Leo makanisa yamekuwa ni mambo ya kawaida tu. Makanisani wanaongea siasa badala ya neno la Mungu. Na sisi tuliambiwa tuzungumze mambo ya Mungu tu. Wanasiasa tuwaachie wanasiasa, sisi tuongee mambo ya Mungu peke yake.
Mimbara za Mungu sio za siasa. Mimbara za Mungu ni za neno la Mungu. Acha wanasiasa waendelee mambo yao. Kama umeitwa kuwa mhubiri, kuwa mhubiri. Kama unaona kuhubiri hakutoshi, basi kawe mwanasiasa. Usichanganye mambo, kila kitu mahali pake. Tunaona madhehebu walivyofikia mahali wamefikia, mpaka inaumiza. Kama ni mgonjwa ungesema yuko ICU. Lakini wakati ambapo sasa Mungu anachomoa watoto wake kwenye madhehebu, awarudishe kwenye ule ukweli. Ndio huu ujumbe tunahubiri habari zake. Hatujaja hapa kuhubiri tupate fungu la 10. Kwenye huu ujumbe tunachotaka ni mioyo ya watoto wa Mungu. Kama ni utoaji, wapate ufunuo kwamba wanatoa ili wabarikiwe wao, lakini sio mhubiri achukue vifungu ili ajinufaishe. Mambo ya Mungu sio biashara ya kujipatia faida. Mambo ya Mungu ni biashara ya Mungu, na biashara ya Mungu nafsi ndio mtaji mkubwa, nafsi ndio faida Mungu anayoitaka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amina. Ndio maana ujumbe mara nyingi neno la Mungu limeita watu wa kawaida. Kama Mungu angetaka utajiri wa kimwili angeita watu matajiri, wapo, lakini yeye anaita watu mara nyingi walio wadhaifu na wenye maisha duni. Alafu kama yule mwanamke mdogo mjane akatoa visenti vidogo kwenye chombo cha sadaka, Yesu akasema huyu ndiye ametoa kuliko wote. Wakati kwenye kile chombo watu wametoa manoti makubwa 10,000 10,000, wametoa mengi kwa mali zao, kwa sababu Biblia, swala sio utoaji wa mali nyingi, swala ni moyo unasemaje. Ulipate vizuri na umtolee Mungu kwa moyo. Na Mungu mara nyingi anapendezwa na ile sadaka inayotoka kwa maisha manyonge, kwa sababu ukiwa navyo sitatoa tu, hata haikuumizi. Yeye Mungu sadaka inayompendezaga ni ile ambayo imebaki ni tonge moja lako uliingize mdomoni, anasema nipe mimi hiyo hiyo. Na mara nyingi Mungu huwa anakuja kwenye nyakati hizo ambapo huna chochote, alafu ndo anasema nitumikie kwa mali zako, alafu akupima aone wewe, je, una ukarimu? Haji wakati una vingi tele, kwa sababu ukitoa sitatoa ziada. Anataka wakati ni hali ni ngumu na maisha yako unapitia magonjwa na mama mgonjwa na nyumbani mna njaa, alafu Mungu ameweka neno lake pale, nitolee fungu la 10, nitolee na sadaka. Alafu nasema sina. Ukisema sina unabaki hivyo hivyo maskini. Mungu anataka umtumikie wakati huna, na ukimtumikia wakati huna, hata ukiwa navyo utatoa. Kwa hiyo anakujua kwamba una moyo mzuri. Sasa uwe navyo, uwe huna unatoa, uwe navyo unatoa, kwa anajua wewe ni mkarimu. Atakuwa kuwa mwaminifu kwa mambo machache, atakuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. Mungu anawabariki kwa wingi. Sitaki kwenda huko, muda wangu ni mdogo sana, muda umeshakwenda, lakini nataka tu nimalizie kusema huu ni wakati wa mwisho, ni wakati wa hatari kuliko nyakati zote. Na nukuu ya mwisho, nitakaribisha maswali. Kwenye ujumbe, nawezaje kushinda? Nabii anasema tunaona wakati huu tunaoishi ni moja ya nyakati nzuri sana za nyakati zote kwa mwamini. Lakini mwamini leo, ukiamini vizuri leo ndio wakati mzuri. Huu wakati mwovu kuliko nyakati zote ndio wakati mzuri kwa mwamini, kwa sababu nuru huwa inafaa sana kukiwa na giza. Wakati kuna dhambi kubwa sana ndipo mtakatifu ataonekana vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati huo kanisa la Laodikia ndio mzuri mno kuliko nyakati zote za kanisa, kwa maana ni mwisho wa wakati na kuungana kwa umilele. Na basi ndio wakati ulio mkuu sana wa dhambi. Kuna dhambi nyingi sana zaidi katika wakati huu kuliko zilizopata kuwapo, na nguvu za shetani ni ngumu zaidi kupingana nazo kuliko ilivyokuwa katika wakati wowote. Unaona hapa leo dhambi, nguvu za shetani za dhambi ni ngumu sana kuzishinda mara kadhaa kuliko ilivyokuwa. Leo kushinda uzinzi ni ngumu sana, kushinda ulevi ni ngumu sana, kushinda maadili mabovu leo ni ngumu sana. Njia pekee itashinda mambo hayo ni ujumbe wa sawa.
Huu ujumbe ndio kiwango dhidi ya hali za mambo. Huu ujumbe ndio dawa ya wakati huu. Na ujumbe wenyewe si swala tu ya kusikiliza, ni swala la kutii ujumbe. Ukitii neno hili, ukafanya linavyosema, Mungu atakuja na kukuzingira na kukulinda. Lakini ukiwa kinyume na ujumbe, sahau. Unasema ndivyo ilivyo, ndio nakusomea. Huu ujumbe ni wa malaika yule yule aliyetumwa kwa Israeli. Malaika yule yule nguzo ya moto anaitwa malaika wa Bwana. Tusome Kutoka 23 kama sijakosea. Hebu nione, alafu nakwambia ni ngapi. Bwana Yesu na wabariki. Amina. Ili uone tulichopewa. 23:20. Tazama, Mungu anasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikize sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Huyu malaika wa Bwana ni ile nguzo ya moto, na nguzo ya moto si nyingine, ni Bwana Yesu Kristo. Sikiliza, lakini mkisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa hiyo ushindi leo kwenye ujumbe ni kutenda vile ujumbe unasema. Oa vile ujumbe unasema. Olewa vile ujumbe unasema. Ishi kwenye ndoa yako mwaminifu vile ujumbe unasema. Na kila kitu kitende vile ujumbe unasema. Afu uone kama shetani ana nguvu za kukuweza, hata kuwa nazo. Kwa sababu kinachomshinda shetani ni neno la Mungu. Ndio silaha kubwa Mungu aliyompa Mkristo. Hata Mkristo dhaifu kanisani, silaha yake kubwa ni nini? Neno la Mungu. Sio ishara na maajabu, ni neno la Mungu. Bwana Yesu tubariki sana. Huu ni wakati wa kila mtu kujikagua, kujichunguza, aone alivyosimama. Na ni wakati wa kufanya maamuzi ya busara, maamuzi yenye akili, maamuzi ya kweli ya mtu mwenye akili timamu, kwamba hivi nikiwa Mkristo mjanja mjanja kwenye ujumbe yani namfaidisha nani? Zaidi sana namfaidisha shetani. Sasa ina maana gani? Hivi nijisumbue kuendelea kuwa Mkristo mjanja mjanja mpaka lini? Alafu napoteza tu muda. Kwa nini sio Mkristo wa kweli? Laiti tungepata Wakristo halisi wa kweli waliosimama na ujumbe vizuri, yapata hata watu watano, moto ungewaka kanisani. Unasema watano, Biblia inasema wachache sana. Yesu nabii akamuuliza kama dazani, anasema wakipatikana dazani nitashangaa. Dazani ni 12. Lakini ujue kwa nini nasema hivyo, ni kulingana na idadi ya wanadamu ni wengi. Kwa hata wakiwa 500 hata wafiki dazani. Hata wakiwa 5,000 huenda afike dazani, ukichukua kwa takwimu ya watu walioko duniani mamilioni leo. Kwa hiyo ni wachache sana. Katika milioni ni kama mmoja. Kwa hiyo huwezi kuipata dazani. Kuanzia kwenye milioni ni kama mmoja. Na amehubiri ujumbe mmoja katika milioni. Ukiwa umeokolewa na Mungu amekuthibitisha wewe ni mwaminio, jua ni neema isiyo ya kawaida. Kuna watu nyuma yako milioni hawajaona ujumbe. Kwa hiyo ishi maisha mazuri ukisema asante Bwana kwa kunifanyia upendo. Neema, unasikiaga neema, maana yake upendeleo wa bure. Kwamba Mungu amekupendelea bure, bure, bure. Amekuonea huruma. Bwana na awabariki. Amin.